Jumapili iliyopita kutoka huu mstari Mathayo 16:18, Yesu anajenga kanisa lake na hakuna nguvu zinaweza kushinda hiyo kanisa. Nikasema kanisa ambao ni watu ambao Yesu ameokoa. Kanisa la Yesu aligharamia kwa damu yake, na kanisa ni ya kuchunga. Ikiwa ni mwenye kanisa unampenda Yesu, uko ndani ya Kristo, ni lazima ujihadhari na dhambi, kwa sababu umenunuliwa na gharama kuu. Kitu cha pili tukasema kanisa, Yesu anasema kanisa ni kama mchumba, ni kama bibi yake, amempoza, amemnunua, ni mke, na naendelea kurembesha hiyo kanisa lake, na kutakuwa na harusi kuu wakati Yesu atarudi. Tutaolewa kama kanisa la Yesu, na anatupenda kama vile wanaume wanapenda wake zao, na kama vile kanisa ni lazima inyenyekee Kristo na kufuata yale Yesu amesema. Wala wameolewa wanyenyekee kwa bwana zao, waume zao. Tukasema pia kanisa ni mwili wa Yesu. Na mwili wa Yesu kama vile mwili wa mwanadamu uko na viungo nyingi. Mwili wa Yesu ambao haonekani, unaonekana kanisa kama hapa, ni mwili wa Kristo mtu mzima. Na kila mmoja ambao ameokolewa na Yesu ni kiungo cha huo mwili wa Kristo. Akae pale apate nguvu kutoka kwa Yesu na kutumikia wale wengine ambao ni kama viungo vya mwili wakiwa katika mwili mmoja. Kanisa la Yesu ni lake, ni la Mungu Baba. Tuchunge kanisa. Siku ya leo nataka tuangalie kanisa ilianzishwa na nani na kwa njia gani. Hata kabla tuangalia pale, mnakumbuka tulijifunza Jumapili iliyopita, Yesu mwenyewe alianza kujenga kanisa lake kwa kuita mmoja hapa na pale, akaita Petro, akaita Andrea, akaita Filipo. Yesu aliita watu wake wale ambao ni mitume, akawaita kila mmoja. Tuliangalia wao wakawa ni viongozi wa kanisa. Na kabla Yesu kupaa mbinguni, akaambia wale 13, walikuwa sasa walikuwa 11, akawaambia mfanye kazi ya kuhubiri toba ulimwengu mzima. Watu 11. Ikawa ni kazi kuu. Hiyo ndio sababu nataka kuzungumza kuhusu Yesu anajenga kanisa lake kwa njia gani. Kwanza, Yesu mwenyewe kama nimesema, aliwaambia wanafunzi wake wahubiri Injili ulimwengu mzima, na akajua hawana nguvu. Si Petro alimkana Yesu mara tatu, si kweli? Anawaacha 11. Walikuwa sasa wanaogopa ameondoka, lakini alijua hawana nguvu. Na kitu cha kwanza tujifunze ni hiki: mitume wa Yesu, haswa Petro kwanza, Mungu alimtumia, Yesu alimtumia kuanzisha kanisa lake kwa kuhubiri neno la Mungu, haswa dhambi. Na hiyo siku Petro alihubiri, alikuwa ameshapata Roho Mtakatifu. Hiyo ndio sababu wakati Yesu alienda mbinguni akaambia wale mitume 11 wakae Yerusalemu, wangojee Roho Mtakatifu, akija ndani yao watakuwa na ujasiri wa kuhubiri. Angalia Luka 24 mstari wa 47. Sasa Yesu anawapatia nini? Amri ya kukaa huko Yerusalemu Mpaka yeye mwenyewe atawapatia nguvu. Luka 24 mstari wa 47. Sasa Yesu anaanza kuanzisha kanisa lake kutumia mitume. Anajua hawana nguvu, akawaambia wakae Yerusalemu wapate Roho Mtakatifu, wawe na ujasiri, kwa sababu hilo neno watafunza ndiyo italeta wokovu. Anasema hiki Luka 24 mstari 47. Nianzie hapa 25, 45. Ndipo akafungua fahamu zao ili waweze kuyaelewa maandiko. 46. Akawaambia, haya ndiyo yaliyoandikwa, Kristo atateswa na siku ya tatu atafufuka kutoka kwa wafu. 47. Sasa anawatia kazi. Toba na msamaha wa dhambi utatangazwa kupitia jina lake kuanzia Yerusalemu, nanyi ni mashahidi ya mambo hayo. Wakatia kazi. Na najua kila mmoja wetu ambaye ameokolewa ako na hiyo kazi na kushuhudia, lakini hapa waambiwa watakuwa washahidi, wahubiri toba ulimwengu mzima, kwa sababu watu ulimwengu mzima wako na dhambi na kuna mwokozi mwingine, wahubiri toba ulimwengu mzima, lakini wabaki Yerusalemu mpaka wapate nguvu kutoka kwa Roho Mtakatifu. Na kwa sababu walikuwa na udhaifu, hata wakati Yesu alikuwa sasa anawaacha, wakasahau yale waliambiwa, wakamuuliza, sasa we Yesu utarudishia ufalme wa Israeli lini? Unajua, tukiachwa bila kufunzwa na kufikiria kazi yetu ya kuhubiri Yesu kwa mataifa, tutaanza kuishi kama watu wa ulimwengu huu, kutamani mambo ya ulimwengu huu. Angalia, Luka aliandika Matendo ya Mitume, na hapo anasema, anaonyesha hata Yesu wakati anaondoka, wangali wanamuuliza kama atarudishia ufalme wa Israeli. Hawakuwa na nguvu ya mambo ya kimungu. Naonyesha ilikuwa ni lazima wapatiwe nguvu na Roho Mtakatifu, na hata si lazima tuwe na huo Roho Mtakatifu ili angalia vile Yesu sasa naondoka. Angalia Matendo ya Mitume mlango wa kwanza tangu mstari ya 6. Sasa anataka anawaacha. Angalia vile ameshawaambia kazi iko, ngojeni tafutia nguvu. Angalia vile anasema kitu ambacho ni kitu cha kushangaza. Tuihadhari mambo ya dunia itusishike, tukatae kujua ile kazi tumepatiwa. Angalia Matendo ya Mitume hiyo mlango wa kwanza mstari wa 6. Mitume walipokuwa wamekusanyika pamoja, wakamuuliza Yesu, Bwana, je, huu ndio wakati wa kuwarudishia Israeli ufalme? Wanamuuliza. Ameshawaambia udhaifu unaingia. Na Yesu alipouliza huu ndio wakati, akawakemea. Angalia vile aliwakemea, mstari ya 7. Yesu akawaambia, si juu yenu kujua nyakati na majira ambayo Baba anayeweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiishi kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Uyahudi, kote Samaria na hata mwisho wa dunia. Wakaambia, kaeni, nilimwambia. Na tuonyesha bila Roho Mtakatifu na kufikiria kazi yetu ambayo tumeitiwa, hata ikiwa tunafanya kazi mahali fulani kujimudu maisha, kuna kazi kuu tumepatiwa. Tusio watu wa kuomba sasa tuwe na manyumba ya kifahari, Mambo mengi ya dunia hii, hapana. Wakaambiwa kaeni. Na nikasema kitu cha kwanza, ili Yesu aanza kujenga kanisa lake alitumia Petro. Wakati Roho Mtakatifu alishuka kama vile Yesu alikuwa amewaahidi wakae Yerusalemu. Wakati Roho Mtakatifu alishuka, Petro akahubiri. Petro ambaye alikuwa anaogopa, alikuwa amemkana Yesu. Sasa Roho Mtakatifu akampatia nguvu, akahubiri Kristo kwa Roho Mtakatifu mpaka watu wakasikia wako na dhambi. Wakauliza, tufanye nini? Roho Mtakatifu alikuwa anafanya kazi mioyoni mwao kupitia mahubiri ya Petro. Yesu mwenyewe anaangalia kutoka juu. Angalia Mitume, Matendo ya Mitume mlango wa 2. Sasa Roho Mtakatifu anashuka, Petro anahubiri, walitii kukaa huko Yerusalemu. Roho anashuka, kukawa na mtetemeko, gharika, wakaongea na lugha. Ndio nikasema Petro akahubiri, watu wakasikia, mioyo ikichomwa na Roho Mtakatifu kuonyesha dhambi zao. Wakauliza tufanye nini? Na hata kabla sijaendelea, huwezi kuokolewa kutafuta Mwokozi ikiwa haujasikia dhambi zako. Mahubiri lazima ifanyike. Angalia vile Petro alihubiri. Nasema Yesu alianza kujenga kanisa lake kupitia kwa mahubiri ya Petro, kupitia kwa Roho Mtakatifu. Aliwahubiria dhambi ambao walikuwa wametenda. Hawakujua wametenda dhambi, walimsulubisha Yesu Kristo. Matendo ya Mitume mstari wa kwanza. Hiyo ni siku ya Pentecost wakati Roho Mtakatifu alishuka. Ilipowadia siku ya Pentekoste, walikuwa wote mahali pamoja. Ghafla sauti kama mvumo mkubwa wa upepo uliotoka mbinguni ukalijaza nyumba zote waliokuwemo. Roho Mtakatifu akashuka. Petro akapata sasa nguvu, akaanza kuwakemea Waisraeli ile dhambi alikuwa ametenda. Sasa amekuwa si yule Petro alikuwa anamkana Yesu, sasa anaongea. Angalia mstari wa 14, huo mstari wa 36, anawakemea sasa Waisraeli. Ule umati ulikuwa pale, wengi wao ni wale walisema Yesu asulubishwe. Na unajua Yesu aliposulubishwa aliomba Mungu mwenyewe asiwahesabie hiyo dhambi kwa sababu hawajui. Sasa Mungu mwenyewe akawaleta pale Petro awahubirie. 36. Kwa hiyo Israeli wote wajue jambo hili kwa uhakika kwamba Mungu amemfanya huyo Yesu ambaye nyinyi mlimsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Akawatakemea dhambi ile walifanya. 37. Watu waliposikia maneno haya yakawachoma mioyo yao, wakamuuliza Petro na mitume wengine, ndugu zetu, tufanye nini? 38. Petro akajibu, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Kristo ili mpate msamaha wa dhambi na kipawa cha Roho Mtakatifu. Wakaambiwa watubu. Na hiyo siku watu 3,000 wakatubu. Mstari 41 naonyesha Petro alihubiri, kanisa kazaliwa Pentecost, kwa sababu watu 3,000 wakasikia dhambi zao wakatubu, wakaongezewa wale ambao Yesu alikuwa anawaambia wakae Yerusalemu, mitume 11, Na watu karibu 120 walikuwa wanangojea. Sasa wakaongezewa watu 3,000. Angalia hiyo mstari wa 41. Tuanzie 40. Petro sasa wameuliza wafanye nini, wakaambiwa watubu, wabatizwe. Hakuachia pale. 40. Petro akawaonya kwa maneno mengi mengi na kuwasihi akisema, jiepusheni na kizazi hiki kilichopotoka. Ukitubu, jiepushe na dunia. 41. Wale wote waliopokea ujumbe wa Petro kwa furaha wakabatizwa, na siku ile waliongezeka watu wapatao 3,000. Kanisa kazaliwa hiyo siku Roho Mtakatifu alishuka, hiyo siku ya Pentecost, kwa kuhubiri kwa Petro, kukemea watu dhambi ambao walijua. Ikiwa wataokolewa hata saa hii. Unajua hapa nataka wale ambao wanamjua Yesu wajue jinsi ya kuingia kazi ya kujenga kanisa la Kristo kupitia kwa kuomba na kuhubiri. Na wale ambao hawajamwamini Kristo, hawapo katika kanisa, wajue watafanya nini ili wawe washiriki wa kanisa, watubu. Huwezi kutubu dhambi haujaisikia inafanyia Mungu maovu. Tunakuwa na mpangilio wa kuhubiri hapa Kawangware, kwa sababu tunataka hii kanisa ikue, iongezeke, watu waje, si kweli? Watakuja kwa njia gani? Watakuja kupitia kuhubiri. Kama Petro alihubiri, watu 3,000 wakaja. Ni lazima tujue dhambi za Kawangware, si kweli? Tukisimama pale nje na sasa kuhubiri hapo nje, ni dhambi gani za Kawangware ambazo tutakemea ili watu wasikie, Roho Mtakatifu awaonyeshe, watubu, kama vile Petro alihubiria hao Waisraeli waliomsulubisha Yesu. Hiyo ni kwa dhambi zao. Walimsulubisha Yesu, wakakaa wakafikiria tumemsulubisha huyu mtu wala yake, lakini Mungu akaonyesha siku moja ilikuwa dhambi. Hapa Kawangware kuiba kweli, kunywa pombe kweli, kuna dhambi kama Kawangware. Kanisa la Yesu haliwezi kuanza ama kuongezeka bila kuhubiri neno na kukemea dhambi ambazo watu wanazijua. Roho Mtakatifu anatumia hizo kuonyesha dhambi zao na kuongezea katika kanisa. Petro akahubiri. Kanisa la Yesu ikianzishwa, kutakuwa na wakati Mungu ambao anaonyesha neema, watu waendelea na kukua imani, Mungu anabariki, lakini shetani anaingia kufuruga. Ukiangalia hiyo Matendo mlango wa 3, Petro na Yohana walikuwa wanaenda kanisani kusali, na mtu ambaye alikuwa kiwete alipokuwa katika mlango pale, Petro mwenyewe akamwambia, fedha hatuna, lakini kwa jina la Yesu simama. Akasimama. Aliposimama watu wakashangaa. Waliposhangaa, Petro akachukua nafasi ya mshangao wao kuhubiria Kristo ambaye kwa jina lake tuliimba. Huo kiwete alifanya nini? Alipata nguvu. Somo kweli hili. Chukua nafasi yoyote uambie watu ni Yesu amekubadilisha, ikiwa amekuokoa, umuhubiri yeye. Angalia hiyo mlango wa 3 wa Matendo ya Mitume. Nasema kuna wakati kutakuwa na amani katika kanisa la Yesu kabla shetani kuingilia, lakini hiyo tuchukue nafasi kabla Yesu shetani kufuruga. Ndiyo anasema mstari ya kwanza, Siku moja Petro na Yohana walikuwa wanapanda kwenda hekaluni kusali yapata saa 9 alasiri. Basi alikuwa na mtu mmoja aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa, alichukuliwa na kuwekwa kwenye lango la hekalu ili hekalu lilitwalo Zuri, kila siku ili aombe msamaha kwa watu wanaoingia. Kuna watu wengi wanakuja kanisani kutafuta msaada, si kweli? Walikuwa pale, huo alikuwa ni kiwete. Petro akamwambia, sisi hatuna kitu, lakini kile niko nacho nitakupatia. Kwa jina la Yesu Kristo, simama na uende. Neno la Mungu ndiye inaweza kuokoa, kama vile ilisimamisha huyu kiwete. Angalia Petro vile alisema. 6. Ndipo Petro akamwambia, sina fedha wala dhahabu, lakini kile nilicho nacho ndicho nitakupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Na kiwete akasimama. Tuna neno ambalo tunaweza kuhubiri kweli. Sasa watu wakashangaa. Waliposhangaa, sasa Petro akachukua sasa huo wakati wa mshangao ahubiri. Ndio nasema tafuta njia ambayo Mungu mwenyewe atafungua ili hiyo mlango wa 3 mstari wa 11. Yule mtu kiwete aliyeponywa alipokuwa akiambatana na Petro na Yohana, watu wote walishangaa mno, wakaja wakamwambia, wanamkimbilia mpaka kwenye ukumbi wa Solomoni. Petro alipoona watu wamekusanyika, akawaambia, enyi waume wa Israeli, kwa nini mnastaajabu kuhusu jambo hili? Mbona mnatukazia macho kwa mshangao, kana kwamba ni uwezo wetu au utakatifu wetu tumfanya mtu huyu kutembea? Kuanzia mstari wa 13 anaonyesha Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu ambaye ni Mungu wa kweli, vile alimuinua Yesu akawa ndio jina lake lileta hiyo kiwete kuwa mzima. Akahubiri, ndio nasema 16. Kwa imani katika jina la Yesu, huyo mtu mnayemwona na kumfahamu limemtia nguvu, na ni kwa jina la Yesu na imani ile itokayo kwake ambaye imemponya kabisa huyu mtu, kama ninyi wote mnavyoona. Ni jina la Yesu linaweza kuokoa, ndio anafunza pale. Lakini kila nataka ushike, tafuta wakati wowote uhubiri jina la Yesu, kwa sababu ni jina la Yesu ambalo linaokoa. Sasa baba maendelea vyema. Mlango wa 4 sasa wakuu wa dini ya Israeli wakawa na wivu, wakawakamata mitume. Inasema shetani atavuruga wakati kanisa inakuwa. Sasa 3,000 wamekuwa hapa, Petro sasa anafanyia kiwete hapa, kuna furaha. Shetani anaingilia kati kanisa. Na niseme hiki, hata ukiwa na shida kanisani la Yesu, kanisa ya Yesu dalala kujengeka, kuongezeka. Angalia mlango wa 4. Sasa Petro na Yohana, kiwete amepata uponyaji, wivu unaingia kwa makuhani na wale ambao ni wa dini. Matendo hii 4. Wakati Petro na Yohana walipokuwa wakisema na watu, makuhani mkuu, sorry, nirudie. Wakati Petro na Yohana walipokuwa wakisema na watu, makuhani, mkuu wa walinzi wa hekalu, Masadukayo wakawajia wakiwa wamekasirika, kwa sababu hao mitume walikuwa wanafundisha watu Na kuhubiri kwamba katika Kristo kuna ufufuo wa wafu. Unajua Yesu ndio watu wanamkataa. Walikuwa ni makuhani wa dini ya Kiisraeli, wa Israeli. Sasa wanakuwa na wivu. Shetani ataingilia kati. Ni lazima ikiwa una uzika Kristo kutumia ujenge kanisa lake, wewe unaomba na mtegemea, kwa sababu lazima ujue shetani anafuruga. Wakashikwa, walishikwa hapa, wakashikwa. Angalia mstari ya pili, walishikwa. Kwa nini? Wanahubiri ufufuo wa Kristo, kitu ambacho ndio muhimu ili watu wajue watafufuliwa. Unajua Yesu alifufuliwa kuonyesha ameshinda kifo, si kweli? Shetani anapinga yale, na hata makuhani waliopinga, hata watu sasa watu wakaongezeka kwa 5,000. Angalia mstari hii, watu hakuna kitu aweza kuzuia kanisa la Kristo, ndio anasema. Angalia sasa wakawa 5,000 wakashikwa weka korokoroni, lakini watu wakaendelea na kuongezeka. Huwezi kufunga neno la Mungu, hiyo nasema. Angalia hiyo mlango, hiyo Matendo 4. Wakati Petro na Yohana walipokuwa wakisema na watu makuhani, mkuu walio walinzi wa hekalu na Masadukayo wakaja, wamekasirishwa. Sasa 3, wakawakamata Petro na Yohana na kuwatia gerezani mpaka kesho yake, kwa kuwa ilikuwa jioni. Lakini wengi wale waliosikia ile neno waliamini. Idadi yao ilikuwa yapata wanaume 5,000. Wanaume, hata wanawake hakuna. Najua wanawake ndio wanakuwanga wengi kanisani, si kweli? Kanisa inakuwa hapa kwa nini? Kwa mateso. Unajua mateso inasafisha kanisa. Hata mlango wa 5 utaona Anania na kuonyesha uwezi kupinga Kristo na kanisa lake, ndio nasema. Na unaweza kuchangia kwa kuhubiri Kristo, haswa kufufuka kwa Kristo. Tunaifunza kanisa itakuwa kwa njia gani? Kupitia mahubiri. Na wale ambao wanamjua Yesu, Roho Mtakatifu akiwa ndani yao. Na watapingwa. Wakipingwa, neno haipingwi. Sema Kristo anaokoa. Hata wakaleta sasa mambo mengine. Petro na Yohana wakaambiwa, tuambie huo mtu kiwete aliponya jina gani? Sasa unajua wanataka hiyo mambo ya kuponya hiyo kiwete ifutiliwe mbali. Tunaona shetani anapinga hata wema kufanyiwa watu. Shetani muongo. Angalia pale. Watu 5,000 5,000, tano, mstari 5. Siku ya pili yake viongozi wa Kiyahudi, wazee na waandishi wa sheria wakusanyika Yerusalemu. Walikuwepo kuhani mkuu Anasi, Kayafa, Yohana, Islanda, wengi ya jamaa ya kuhani mkuu. Wakiishi kuwasimamisha Petro na Yohana katikati yao, wakawauliza, ni kwa uwezo gani au kwa jina la nani mmefanya jambo hili? Ikufanya wanapinga kitu ambao wanaona. Hapa Petro sasa akapata nafasi ya kuhubiria makuhani na wakuu wa sheria. Si alihubiria umati wa watu walipokuwa wanashangaa. Sasa anahubiria kina nani? Wale wanapinga. Jifunze, ukipingwa hiyo ni nafasi ya kuhubiri Kristo, nasema. Unajua mtu ambaye anamjua Yesu hawezi kusimamishwa. Angalia Petro 5. Petro akiwa amejaa Roho Mtakatifu akajibu, basi enyi watawala wa wazee wa watu, kama leo tukiojiwa kwa habari ya mambo mema aliyotendewa yule kiwete na kuuliza jinsi alipoponywa, ijulikane kwenu nyote Na kwa watu wote wa Israeli kwamba ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ambaye ninyi mlisulubisha, lakini Mungu akamfufua. Akaonyesha hata dhambi za makuhani. Tuwe watu ambao tuna ujasiri wa kuhubiria Kristo kila mtu yeyote na kutaja dhambi za watu hata ikiwa ni kina nani. Mnakumbuka Yohana Mtakatifu Mbatizaji? Yohana Mbatizaji yule ambao Yesu alisema katika ulimwengu huu hakuna mtu mkuu kushinda Yohana. Watu ambao wamezaliwa wanawake, ni Yohana tu alikuwa mkuu. Alimkemea Herode, akamwambia Herode, Herode alikuwa ameoa mke wa ndugu yake Herodia. Na Yohana akamwambia Herode, hiyo ni dhambi. Akakata kichwa, akauawa kweli. Lakini Herode alikuwa amesikia. Nasema kanisa la Yesu ikijengeka itapingwa. Kutakuwa na wale ambao watauawa. Hata wakiuawa, neno la Mungu hawezi kupingwa. Hata tunasoma vile Yohana alifanya, si kweli? Kuna mstari wa 14, Matendo 4, ambaye lazima tujue hakuna jina lingine katika ulimwengu huu chini ya mbingu wanadamu wapatiwa kuokolewa. Hakuna jina lingine. Sasa unajua hao makuhani walimpatia Petro nafasi ya kuambia ukweli, kweli. Jitetee. Ukienda kotini mtu akishikwa, akikumiwa anaambiwa ajitetee. Wengine wanasema mimi niko na bibi 20 ili waachwe. Hapana. Wanajitetea. Angalia vile sasa anawahubiria sasa makuhani. Watu kila mtu sasa watu wa dini. Nianze kusoma hiyo mstari wa 10 kwa sababu ni mzuri. Matendo 4:10. Ijulikane kwenu nyote na kwa watu wote wa Israeli kwamba ni kwa jina la Kristo Yesu wa Nazareti, yule ambao anajulikana toka mahali fulani, lazima tutaje mahali anatoka, ambaye ninyi mlimsulubisha dhambi yao, lakini Mungu akamfufua kutoka kwa wafu kwa uwezo wa Yesu, kwamba mtu huyu anasimama mbele yenu akiwa mzima kabisa. Huyu ndiye sasa Petro hapo ananukuu, anaonyesha mahali imeandikwa Yesu Kristo atakuwa ni jiwe la kona ambayo inashikilia nyumba, la wamekataa wale ambao wanajenga manyumba. Anaonyesha, akasema huyo Yesu 11, huyu Yesu ndiye lile jiwe ambalo ninyi wajenzi mliikataa, ambao limekuwa jiwe kuu la pembeni. Anawaambia huyu Yesu mlisulubisha, yeye ndio mkuu. Kama vile watu wanajenga nyumba wanajua kuna jiwe ambao ni msingi ambao ni timamu. Kristo ya kanisa, msingi wa kanisa. Anawaambia wale ambao ni makuhani, tusiogope hata mahali nafanya kazi, tafuta wakati wowote ushuhudie yule ambao anasimamia, anakusimamia. Ni lazima Yesu ahubiriwe, inasema. Ikiwa tunataka kanisa ijengeke, iendelee na kuenea. Sasa hiyo mstari 12 ndio nataka, nilikuwa nautaka. Huo mstari ni lazima ujulikane kwa kichwa. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu lipatalo sisi kuokolewa kwalo. Ni jina la Kristo pekee ambao wanadamu ni lazima waokolewe nalo. Hakuna jina lingine. Ukijua yale utasimama na hiyo jina Kristo. Ukijua Kristo ndio Bwana, na kama vile tulisema kanisa la Yesu ndio itakuwa inadumu hata milele. Usione haya. Sasa hawa makuhani na wakuu wa dini za Israeli wakashangaa, hawa watu fanye nini? Sasa huo mtu ambao alikuwa ameponya mzee anaonekana, sasa tufanye nini ili hii jina tupoeshe? Wakatafakari. Unajua, unaanza kutafuta nguvu zozote za kusimamisha kitu ambacho ni cha ukweli. Huwezi kufanya, haiwezekani.
Hakuna mtu anaweza simamisha Kristo akiokoa watu, inasema. Sasa wakawatisha tu. Na pia walikuwa wanaogopa watu kwa sababu watu wameshamjua huyu Kristo anaokoa. Unajua Yesu ataisimamia. Usiogope, atakusimamia, ni kazi yake. Kazi yako ni kufungua kinywa na kusema Kristo ndio Bwana mahali upo. Tunajifunza jinsi ya kuchangia kanisa kujenga, ninasema. Na wale ambao hamjaokolewa, hakuna jina lingine. Hata ukienda wapi hakuna. Si kuongea na lugha. Kanisa ya uo hakuna. Hata wakashangaa, watu wa Israeli, Petro na Yohana hawajasoma, hii nguvu walitoa wapi? Wakashangaa. Usiogope ikiwa hawajasoma kitu. Kujua Yesu anaokoa, sema yale. Angalia vile wanashangaa. Makuhani wanashangaa, watu hawajasoma. 13. Wale viongozi na wazee walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kujua ya kuwa walikuwa watu wa kawaida wasio na elimu, walishangaa sana, wakatambua kwamba hawa walikuwa na Yesu. Siri ni kuwa na Yesu, si kuwa na theolojia. Lazima ujue theology, jua, si degrees. Hapana. Yesu alianzisha kanisa lake na wavuvi kweli, watu ambao hawana elimu, ili kanisa ikijengeka wasifikirie ni masomo yao. Hapana. Mungu mwenyewe anachagua wale ambao watamtumikia, wale ambao wanadharauliwa, ili kazi ikifanyika si elimu yao. Hata kana ujasiri hapa, Roho Mtakatifu. Angalia vile sasa wanataka kuzuia Kristo asihubiriwe. Angalia hiyo mstari 17. Wanasema makuhani sasa wanataka hii kazi ya isiendelee kuhubiri Kristo. Lakini ili kuzuia jambo hili lisiendelee kuenea zaidi miongoni mwa watu, ni lazima tuwaonye watu hawa ili wasiseme tena na mtu yeyote kwa jina langu la Yesu. Kisha wakawatia tena ndani ya sorry, 18. Kisha wakawatia tena ndani na kuamuru wasiseme wala kufundisha kamwe kwa jina la Yesu. Wanaambia msihubiri Kristo na jina lake. Waliona jina la Yesu inaponya, inaokoa, inapatia watu ujasiri. Hawana, japokuwa wako na masomo ya theolojia. Wakagundua hawa watu ambao hawakusoma walikuwa na Yesu. Ukitembea na Yesu atakutumia, hata ulimwengu utashangaa. Hata Mungu akawasimamia wasiteswe. Watu sasa akawapigania. Angalia vile watu walisema umati, sasa wanaogopa watu. Sasa Petro walipoambiwa msihubiri, Petro alikubali, walikataa. 19. 18 waliambiwa wasihubiri, 19 wakakataa. Kuna wakati wa kukataa, watu wakituambia tusiongee juu ya Kristo, hiyo kataa. Tusome hiyo 2:18, 19, hiyo rahisi. Kisha wakawaita tena ndani na kuwaamuru wasiseme wala kufundisha kamwe kwa jina la Yesu. 19. Lakini Petro na Yohana wakajibu, amueni nyinyi wenyewe iwapo ni haki mbele za Mungu kuwatii nyinyi kuliko Mungu. Amueni. Wakaambia amua nyinyi. Sasa waliamua nini? Waliamua nini?
19, Petro akaendelea, lakini sisi hatuwezi kuacha kusema yale tuliyoyaona na kuyasikia. Sisi tutahubiri Yesu ya Kristo, tutaomba amueni kama tumtii ninyi ama Mungu. Akawaachia kibarua. Ikiwa nahubiria watu, nashuhudia watu, wacha watu wapatie kibarua cha kuamini ili waongee na Mungu, si wewe unasema yale ambao unajua. Huko Amerika ukiambia mtu ni mwenye dhambi utapelekwa kotini. Ukiambia mtu mwenye dhambi utapelekwa kotini. Lakini mwambia neno la Mungu inasema wewe ni mwenye dhambi, neno linasema. 20. Sisi hatuwezi kuacha kusema yale tuliyoyaona na kuyasikia. 21. Baada ya vitisho vingi wakawaacha waende wao. Vitisho, hakuna kitu. Tuishi maisha ambayo tukisema ukweli hakuna vitu ambavyo watu wanaweza kuona sisi tuko na dhambi. Sasa walikuwa na vitisho tu kwa sababu hakuna njia nyingine ya kuwakamata na kuwatia korokoroni. Sasa Petro aliporudi kwa wale wengine wakaendelea na kuomba. 23. Mara Petro na Yohana walipoachiliwa walirudi kwa waamini wenzao wakawaeleza walioambiwa na makuhani wakuu na wazee. Watu hao waliposikia hayo wakainua sauti zao wakamwomba Mungu kwa pamoja wakasema, Bwana Mwenyezi, uliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, wewe ulisema kwa Roho Mtakatifu kupitia kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako, mbona mataifa wanaghadhabika na mataifa yanawaza ukatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na watawala wanakusanyika pamoja dhidi ya Bwana na dhidi ya Kristo wake. Wakasema hata neno la Mungu linasema haya yatafanyika. Wanamkumbusha Mungu na kuomba. Sasa wakawa hawana kitu kwa sababu Mungu anajibu sala. Sasa wakaachiliwa waanze kuhubiri Kristo wao. Kuna watu waliamini, kanisa ikajengeka. Dalili moja. Walipokwisha kuomba, mahali pale walipokuwa wamekutanika pakatikiswa, nao wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Neno la Mungu ikaendelea kuhubiriwa. Wamekataa kusimamisha kuhubiri Kristo. 32. Wale walioamini wote walikuwa na moyo mmoja na njia moja, wala hakuna hata mmoja aliyesema chochote alichokuwa nacho ni mali yake mwenyewe, lakini wakashirikiana kila kitu walichokuwa nacho. Kanisa la Yesu hata ikiwa inakashifiwa na inateswa, inaleta sisi kanisa pamoja, si kweli? Pamoja kuomba, kumtegemea Mungu wetu ambaye ametutuma tuhubiri Kristo. Hata nakumbuka hata Matendo ya Mitume wakati wa Pentecost, mitume wote sasa hao watu walikusanyika wakawa wanakaa pamoja kuomba kwa neno na hata kuja katika meza ya Bwana. Nasema hiki leo, hata ukienda nyumbani kumbuka hiki. Kumbuka hiki ukienda nyumbani. Siku ya leo. Kanisa la Yesu atalijenga. Kwanza alitumia mitume, wakawa na ujasiri, wakakataa, wakiambia ukihubiri Kristo. Leo wewe na mimi tunaweza kuchangia Kristo kujenga kanisa lake ikiwa tunafungua vinywa vyetu na kusema Kristo ni Bwana. Atuache mwenyewe afanye yale mwenyewe anafanya, anataka. Ni kitu cha kushangaza, watu wengi wanaacha kushuhudia ikiwa wanapata mateso. Usiache, omba Mungu akupatie ujasiri.
Kwa kusema mimi Yesu ameniokoa, si mimi nilimiokoa. Ongea na Yesu ambaye aliniokoa. Ukienda nyumbani, soma mlango wa 5 wa Matendo, utaona sasa dhambi inatoka. Sasa kanisani dhambi imeingia. Shetani anavuruga kanisa kutoka ndani. Anania na Safira wanaficha sadaka, wakauawa. Walipouawa kanisa kakua. Petro akachukua nafasi akahubiri. Nasema ukiwa kuna shida fulani unakumbana nayo, ukiwa unapata shida yoyote, tumia hiyo kama nafasi na kushuhudia Kristo ni Bwana. Kristo anasamehe watu dhambi na atarudi, na wakipingana kanisa na watu ambao ni watu wa Kristo wataangamia. Hata Paulo baadaye alijaribu, si kweli? Akageuzwa, akaanza kuhubiri Kristo. Si naona? Neno la Mungu ina nguvu. Kristo mwenyewe ni kanisa lake, atalijenga. Sisi ni vyombo. Lakini huwa ameokolewa na Yesu na unajipeana kwa kila njia.